أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. معاشر عمار بيت الله، إذا دخل شهر رمضان ينادي المنادي من قبل الرحمن قائلا: يا باغي الخير أبشر ويا باغي الشر أقصر. Ni waja wa Allah nakuhusieni, anatanguliza kihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoingia mwezi wa Ramadhani, hutoa mnada, hutoa wito, hutangaza malaika. Miongoni mwa malaika wale hafadhat au wale wanaobeba arshi ya Allah, akisema ya baghi alkhair abshir, ewe mwenye kutaka kheri, Ramadhani ndio hiyo imeingia. Abshir, basi jipe bishara njema. Abshir, hai nafsaka, hani nafsaka, jiandae nafsi yako, ipongeze nafsi yako, kwani alhamdulillah umeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kam minna liman sama Ramadhan fi ami almadhi laysu maana alyawm, wangapi ambao walifunga Ramadhani mwaka uliopita hatunao leo, wengine wamefariki juzi mmoja kabla ya Ramadhani. Kufika kwetu ndani ya Ramadhani ni fadhila ya Allah, na ndio maana malaika husema ya baghi alkhairi abshir, ewe ambaye daima hutaka kheri, basi jipe bishara njema, umefikwa na kheri nyingine ya mwezi wa Ramadhani. Walakin malaika mwingine naye anasema ya baghi alshari abshir, ewe ambaye wewe daima ni kutafuta shari, maovu, abshir, basi Ramadhani imeingia, punguza maasi yako, jizuie na maasi yako. Ibadallah, inna liramadhani khamsatu ahruf, waja wa Allah, Ramadhani ni neno lililotengenezwa na herufi tano: arrau walmim waldad walalif والنون، Ramadan. Faqala baadhi ulama arrau min arrahma, baadhi ya maulamaa wanasema ile herufi ra iliyoko katika neno Ramadhan maana yake rahma. Hadha shahru rahma, huu ni mwezi wa rahma. Walmimu maghfira, na mimu iliyoko katika Ramadhani maana yake maghfira. Hadha shahru maghfira, huu ni mwezi wa maghfira. Wadadi zamanun min dukhuli ljanna, na dhadi ni dhamana Mungu anaiweka kwa watakaofunga Ramadhani inavyotakiwa, wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil jannati babun, katika pepo ya Allah kuna mlango, la yadkhulu minha illa saimun, hawatoingia kwa mlango huo peponi ila waliokuwa wanafunga. Wa nasalu llaha an yajalana minhum ya rabb, muomba Allah tujalie kuwa miongoni mwao. Adadu dhamanun min dukhuli ljanna. Wal alifu, na alifu katika neno Ramadhani maana yake amanun min dukhuli nnar. Allah anatoa amani ya watakaofunga Ramadhani inavyotakiwa, hawatoingia katika moto wa Jahannam. Wasomu sayaqulu yauma alqiyama alquranu wasaumu yatiyani yauma alqiyamati shafiani lilabd. Saumu na Qurani siku ya Kiyama zitakuja kumwombea msamaha, maghfira mja wa Allah. Wayaqulu saimu ya rabbi inni manatuhu taamuhu wa sharabuhu, Saumu itasema Rabbi, mimi nilimzuia asile na kunywa, wa shahwatuhu, na matamanio yake, fashfani minhu, basi naomba kwa ile baraka yangu mimi umsamehe mja wako na makosa alionayo. Walquranu yaqulu ya abdi inni mana'tuhu naum billayl, na Qurani itakuja sema Rabbi, mimi nilimzuia asilale usiku, alisimama akawa anaswali anasoma mimi, fashfa'ni minhu, hebu nipe basi msamaha huyu mja wako, na Allah atasamehe. Alalifu amanu min dukhuli nnar, wanuru nurun min Allah. Nuni katika neno Ramadhani maana yake nuru inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna fi shahri Ramadan jaana nurani min Allah, tulifikiwa na nuru mbili kutoka kwa Allah ndani ya Ramadhani. Alquranu unzila fi shahr Ramadan nurun min Allah, Qurani ilishushwa katika mwezi wa Ramadhani ni nuru kutoka kwa Allah. Warasulu na buitha fi shahri Ramadhani wa huwa nurun aidha, na mtume wetu alipewa utume ndani ya Ramadhani ni nuru nyingine. Nuru na ala nurun, ni nuru juu ya nuru. Kwa hiyo neno Ramadhani mufassiruna wanalifasiri hivyo. Maashara sada kiram dhuyufu ala maidati rahmani ramadhaniya, enyi watukufu wageni wa Allah katika meza ya Mwenyezi Mungu iitwayo Maidatu Ramadhani, meza ya Ramadhani. Hii sio meza ya vyakula tunavyovifikiria, hii ni meza ya vyakula vya kiroho. Wa antum dhuyufu rahman ala dhalika ala tilka almaida, na ninyi ni wageni wa Allah katika meza hiyo. Almuslimu fi umrihi almahdud wa ayamuhu ma'dudatun fil hayat, Muislamu umri wake anajua kabisa una mipaka, ni miaka aliyopanga Allah, qadar maalum, ni qadar miaka uliyopangiwa, la yazidu wala yankus, haizidi wala haipungui, ila Mwenyezi Mungu abadilishe kwa kadari nyingi. Masiku yetu pia katika uhai yamehesabika. Kad jaala Allahu lahu mawasim alkhairi walnafaqat, ndani ya umri wetu Allah anaweza kajalia misimu ya mambo ya kheri na baraka tele kama huu wa Ramadhani. Wa atahu min sharafi zamani walmakani ma yataraka bihi fi madariji liman, na akapewa mja katika mambo ya utukufu wa muda kama huwa Ramadhani, walmakani kama Makkah almukarrama walmadinatu almunawwara wa baitul muqaddasi, ni maeneo matakatifu. Allah anaweza kajalia fursa wale ambao hawajajaliwa kwenda Maka, Allah wajalie waende. Wale ambao hawajajaliwa kuzuru Madina wajaliwe wazuru Madina. Wale ambao hawajajaliwa kufika Baitul Maqdis, na mimi natamani, maanake Maka na Madina, alhamdulillah Sheikh, alhamdulillah, Maka na Madina. Wa kaifa bi Baitul Muqaddas wa hiya qiblatuna al-ula, ndio kibla yetu ya kwanza. Watu hatutamani sana, huoni watu wanapata yani mshawasha wa kwenda kuzuru Baitul Maqdis, kibla yetu ya kwanza, kuna Masjid al-Aqsa, lakini wasio sisi wa Kristo wanajazana safari za kwenda hija Yerusalemu. Sisi Waislamu tumesahau ile ni kibla yetu ya kwanza. Allahu yajalana ziyaratu Baitul Muqaddas fi hayatina, Allah tujalie kuzuru Baitul Maqdis katika uhai. Ayuha almu'minun, min tilkum almawasim shahr Ramadhan mubarak, katika misimu ya baraka ni mwezi huu wa Ramadhani uliobarikiwa, alladhi adallat alaina binafahatihi min yawmain almadiyain, mwezi ambao umetufunika na rehema zake siku mbili tu hapa tumepita sasa hivi, hii ya pili tulionayo. Wayaqulu rabbuna fi, na Allah anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishwa saumu ya mwezi wa Ramadhani kama ilivyofaradhishwa saumu, ingawa si katika mwezi wa Ramadhani, kwenye mwezi nyingine, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala aidan shahra Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda Shahra falyasum ila akhir al-aya. Hadha siyamu alladhi katabahu Allahu lana fi shahr Ramadan, shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani, hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan, uongofu kwa watu, wa bayinati min alhuda, na ndio kibainifu cha hata uongofu mwingine wa Allah, walfurqan, ni kipambanuzi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, basi yule atakayefikiwa na mwezi wa Ramadhani yuko hai, habari zikamfikia mwezi umeandama au akauona, falyasumu. Walhamdulillah, leo mwaka huu tumefunga wote dunia nzima. Wale wakisema kwa midomo mipana haiwezekani Waislamu wafunge dunia nzima siku moja, haiwezekani, wameaibika vikubwa mno mwaka huu. Dunia nzima, mashariki na magharibi, tumefunga siku moja. Yako wapi madai kwamba haiwezekani, ni uzushi, nyinyi mnajidai kuna mwezi wa Waislamu wote? Yako wapi? Huyo ndio Allah, anafanya anayotaka yeye, wala sio tunataka. Wamefunga min Australia, min New Zealand, min Indonesia, min Malaysia, wa Saudia, wal Misra, wal Jazair, wa Amerika, wa Faransa, wa Almania, wa Ingiltera, wa Canada, dunia nzima imefunga. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah tujalie na kufungua, tufungue tena hivyo hivyo. Fashahru Ramadhan ayuha alikhwa min a'zam mawasimi taati wal iqbali ala Allah. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, ni msimu mkubwa mno wa kuongeza toa yetu kwa Allah na kumtiitikia Mwenyezi Mungu. Fahuwa shahru siyam wal qiyam wal Quran, ni mwezi wa saumu, ni mwezi wa visimamo vya usiku, tarawehe, wal Qurani, na kusoma Qurani kwa wingi. Hili la kisimamo tumefeli, tunasimama visimamo vya mwezi wa Ramadhani, tarawehe, kwa tunavyopenda. Mtu anajisikia mimi nitasali raka 4, mwingine 6, mwingine 8, anaondoka na maimamu anaendelea. Wa rasulu yaqul, sikilizeni Mtume anavyosema, man qama ramadanan ma'a al-imam imanan wa ihtisaban kutiba lahu qiyamu layla, atakayesimama pamoja na imamu kisimamo cha Ramadhani ambayo ni tarawehe mpaka imamu akatoa salamu, sharti ndio hilo, hata yansarifa al-imam, mpaka imamu atoe salamu. Hapa ndio unahesabika wewe umesimama kisimamo. Leo tunaacha imamu amesimama hapo, watu wanaondoka kwenda kuangalia sinema, mipira, kucheza karata. Ambaye anaweza kaondoka kamwacha imamu ni yule ambaye imamu analeta salatu witri na yeye amedhamiria atafanya witri usiku, huyo anaweza kaanza kusali witri na imamu, kwa sababu la witrani fi laila, hakuna witri mbili ndani ya usiku mmoja. Lakini mwingine tu ambaye anaondoka kwa uvivu tu adai ataandikiwa thawabu za kisimamo cha Ramadhani, la. Mtume kaweka sharti, man qama qiyam Ramadhan maa al-imam hatta yansarifa, hatta yuhakamia. Wa shahru Ramadhan as-sabr wal-muwasat wat-takaful wat-tarahum wal-ihsan, shahru at-tanasur wat-taawun. Mwezi wa Ramadhani una mambo mengi ndugu zangu. Kwanza ni shahru sabr, ni mwezi wa darsa la subra. Vyakula unaviona huli, vinywaji maji hamna, mke wako mume wako huyo hapo halali, humgusi mpaka usiku. Subra. Mwaka mzima tunapitishwa kwenye zoezi la subra mwezi mzima, ili tukimaliza pale tusibabaishwe tena na hivyo vitu. Lakini ya lalasafi shadid, bado sisi Waislamu tumefeli kwenye hilo. Utakuta ndio mwezi wa tamaa nyingi, mtu anapanga mpaka na bajeti ambazo huwa hazitumii katika miezi ya kawaida. Matumizi yanapanda majumbani badala ya kushuka. Nenda nchi za Uarabuni, imefanyika research kila mwaka vyakula vinavyomwagwa na Waislamu, kwa kuwa wameandaa vyakula vinavyozidi matumbo yao, wakaenda kumwaga, vinabebwa na magari ya siti, ni mabilioni ya dola. Halafu kuna watu wanakufa na njaa duniani. Unaongeza bajeti ya vyakula ambavyo huwa huli wewe.
Allahu imri'in arifa qadra nafsa, Allah umrehemu mtu anayejua kadiri kiwango cha nafsi yake. Wewe kama ni wa chapati, ishia kwenye chapati, usitafute vya ziada. Huku unataka wa mchuzi wa kubanika wa nini, eti meza ichafuke. Maana ndo maneno siku hizi, nataka bana futari ya mwaka huu meza ichafuke, iwe trap, mkono uende kulia, kushoto uende nini, upuuzi mtupu. Huu ni mwezi wa subira, kwamba mnafundishwa muweze kubana, muwahisi wenye njaa, maanake muda muwe wakamzima tunakula. Sasa mjizuie muone uchungu wa njaa ili muweze kuwasaidia. Bado tunafuta hiyo, tunamwambia Mwenyezi Mungu hapana, zoezi la kupeleka kwenye njaa hatutaki sisi, tutashiba. Mtu anashiba mpaka salatu tarawih hawezi kuisali. Shahru asabru walmuwasat watakaful, ni mwezi wa subra, ni mwezi wa muwasat, kupanuliana. Aliyebanwa hana matumizi umuongezee. Watakaful ni mwezi wa kuleana. Watarahum ni wa kuoneana huruma. Walihsani ni mwezi wa kufanyana wema. Wa shahru tanasur wataawun ni mwezi wa kunusuriana na kusaidiana. Shahru lfutuhati walintisarati ni mwezi ambao ndio ushindi wa Waislamu ulipatikana katika vita vingi. Walipigana watu vita kunusuru dini, wana saumu zao. Intasara almuslimuna fi shahr Ramadhan fi maarakati Badri lkubra, ni mwezi wa nusra huu wa Ramadhani. Waislamu walinusuriwa katika vita vya Badri, watu 313 makafiri 1200 walinusuriwa. Wakana fi shahr Ramadhan, ilikuwa ndani mwezi wa Ramadhani tarehe 17 ya Ramadhani. Intasara almuslimun fi maarakati Badri lkubra wa fathu Makka tahta qiyadati al-anid al-akbari wa amid al-qulub wal-abdani والرسول رب العلمين سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وشفاء الأبدان وراحتها. كان فتح مكة في رمضان. Na ushindi wa Waislamu kuteka mji wa Maka ulikuwa ndani ya Ramadhani, chini ya jemedari, jenerali wa majenerali, jemedari wa nyoyo, jemedari wa miili, raha ya viwiliwili, Mtume Muhammad anaongoza jeshi na bendera. Ukienda Makkatul Mukarrama kwenye ziara utapelekwa, kuna msikiti unaitwa Masjidu Raya. Huo ni msikiti, ni eneo ambalo limejengwa, msikiti umejengwa eneo, Mtume alisimika bendera pale. Fathu Makka tarehe 20 ya mwezi wa Ramadhani. Sisi tunafikiria kushindwa tu ndani ya Ramadhani, tunajifikiria ni wanyonge tu ndani ya Ramadhani, umma wa watu maskini tu ndani ya Ramadhani. Hatuoni historia sisi, ndio Ramadhani ndio ilikuwa mwezi wa ushindi kwa Waislamu. Thumma madha, kisha nini baada ya hayo? Thumma kanat maarakatu alqadasiyatu fi shahr Ramadhan aidan, vita vinaitwa Alqadasia vilifanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani, vita ambavyo fi tarehe sanatu 15 lilhijria, mwaka ulikuwa wa 15 hijiria, biqiyadati sahabiyi ljamili Saad bin Abi Waqas radiyallahu ta'ala anhu. Almuslimuna intasiru ala jeshi lfarisa, Waislamu walishinda jeshi la dola kubwa, superpower ya dunia wakati huo, dola ya Waajemi, maarakatul Qadasiya, mpaka na jina likaitwa Alqadasiya. Kana fi shahr Ramadan. Wakanat aidan fi shahr Ramadan fathu biladi al-Andalusia, hata kushinda Ulaya, eneo la Hispania inaitwa Andalusia, kanat fi shahr Ramadan tahta alqaid albatal Tariq bin Ziyad, hatta sumia biismihi almudiq baina Ifriqiya wal-Uruba bimudhiqi Jabal Tariq, ويسمونه الآن جبراتا حتى لا يعلم المسلمون تاريخه. Andalusia ilitekwa mwezi wa Ramadhani. Jemedari Muislamu Tariq bin Ziyad. Tariq bin Ziyad ndio yule ambaye walipovuka mlango wa bahari wa Afrika na Ulaya, wametua tu kule, jeshi la maadui liko mbele yao kama vile bahari, kama sisimizi. Askari wake wakaanza kutetemeka, akamwambia la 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 la, laleni, asubuhi tutaswali salatu alfajr.
Alafu na washinda. Allahu Akbar. Ikaswaliwa salatul fajr. Baada ya salatul fajr, Tariq bin Ziyad kasimama anahutubia Waislamu, anawaambia ayuha almuslimuna al-a'daa amamakum wal-bahru waraakum, maadui wako mbele yenu na bahari nyuma yenu. Wala mafaru lyauma illa ala Allah, hakuna pa kukimbilia leo ila ni kwa Allah. Thumma amara bisafinati an tuhraka binnari wama ma fiha, akaamrisha majahazi ya Waislamu yachomwe moto na vilivyomo ndani yake, vyakula, maji, choma moto. Kisha akawaambia walaisa indakum lqutu wala lma illa ma takhuduna min adaikum, hamna chakula wala maji hapa ila kile ambacho mtakichukua kwa maadui yenu. Fantusira almuslimuna fi maraka, Waislamu wakashinda kutawala Ulaya muda wa miaka 400. Kanat alfathu fi Ramadhan, ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani, mpaka pale mahala alipofukia Tariq bin Ziyad pakapewa jina yani Mdhiqu Jabal Tariq, mlango bahari wa Jabal Tariq. Ingawa leo ni watoto wa shule mkiangalia kwenye ramani mnakuta pameandikwa Gibraltar Strait. Gibraltar maana yake Jabal Tariq. Wamegeuza ili msijue wenyewe kwamba kuna historia sisi ya kushinda Ulaya. Kana fi Ramadhan ikhwata al-iman, وفي هذا الشهر كان الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يزف لأصحابه البشرى بقدومه فيقول، katika mwezi huu ulipokuwa unaingia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia maswahaba yake maneno yafuatayo: atakum Ramadhan shahrun mubaraka, imekujieni Ramadhani mwezi wenye baraka. Faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu, Allah amekufaridhishieni saumu ya mwezi huu wa Ramadhani. Tufatahu fihi abwabu samaa, milango ya mbingu inafunguliwa. Watuhallaqu fihi abwabu ljahim, milango ya moto inafungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, vishawishi vya shetani vinafungwa. Lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahrin, hapa kwa jina la Allah ndani ya Ramadhani kuna usiku mmoja bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurima, yule atakayekuwa amenyimwa fadhila kama hizi za Ramadhani, hakika huyo ndio kala adhabu. Ikhwani, fama maqsadu min Ramadhan wa maqsadu min siyam? Ndugu zangu, lengo la Ramadhani ni nini basi? Hal huwa aljuu? Lengo ni njaa? Al-atsh, kiu? Ma almaqsud min Ramadhan? Nini lengo la Ramadhani? Ikhwata al-iman, wa fi hadha al-shahr awwalu maqsadin min maqasid siyam Ramadhan, kusudio la kwanza katika makusudio ya Ramadhani huwa tahqiqi taqwa, kama dalla ala dhalika qawlu rabbina azza wa jalla, ni kufikiwa ucha Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyama kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo liko hapo ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fataqwa Allah jalla jalaluhu an yu'azzima al-ibad sha'aira. Taqwa ni nini? Waja wanatakiwa waadhimishe sha'air Allah, matukufu ya Allah, wayuqimu ahkamahu, wasimamishe hukumu za Allah, wayahfadhu hududahu, na wajichunge wasichupe mipaka ya Allah, wala ya'taddu ala maharimi, na wala wasiende mambo ya haramu kuyafanya. Laisa fi shahri Ramadan fahasab, inama fi Ramadan wa qada fi sairi shuhuri al-am. Sio tu ndani ya Ramadhani. Kuna watu ni Waislamu ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani si Muislamu tena. Kuna sura zingine ulikuwa hata uzioni, leo utaziona. Takwa sio Ramadhani tu, takwa ni hata baada ya Ramadhani uendelee kuwa namna hiyo. Ukiwa wewe ni mcha Mungu ndani ya Ramadhani tu, baada ya Ramadhani sio mcha Mungu, fa anta abidu Ramadhan wa lasta biabidillah. Wewe ni mwenye kuabudia Ramadhani, wewe hauabudu Allah. Wanaomwabudu Allah watamwogopa Allah hata baada ya Ramadhani. Fataqwa ya ibadallah laysat mahsuratan fi ibadatin au amakin au awqatin muayyana. Waja wa Allah takwa sio katika baadhi ya ibadati tu, swala, sadaka, au labda maeneo fulani msikitini tu unamcha Allah, au awqati muayyana, au nyakati fulani tu kama hivi mwezi wa Ramadhani. Bali takwa tashmulu alhayatu kullaha, takwa inaenea maisha yetu yote. Wayajibu an Hadiratan maa almuslim. Takwa inatakiwa mtu awe nayo ainama halla wartahila fi kulli makani wa zaman, kila mahala alipo, hata akisafiri akiwa mgeni mahala, bado alazimike kuwa na takwa. Bi an taltazima ittibaa alhaq, mtu ajilazimishe kufuata haki, wa tamnaha min adhulmi walbaghi, na ajiepushe na mambo ya dhulma na mambo ya ujeuri. Qala an-nabiy al-habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi al-hasanata as-sayyi'ata tamhuha wa khaliq an-nasa bi khuluqin hasan. Mtume anatuambia mche Allah popote ulipo, na fuatisha ukitenda ovu, tafuta jema, litafuta lile ovu. Inna alhasanat yudhhibuna sayiat, hakika mema hufuta mabaya. Sio unaendelea na mabaya tu. Kukosea ni ubinadamu, kullu ibn adama khataun wa khairu lkhataina tawabun. Kila mwanadamu hukosea, bora wanakosea ni anayetubu. Ukigundua nimetenda kosa na ndio cha Mungu, kama unatenda makosa wala hujui ni makosa, wewe moyo umekufa. Kuna watu ni amwatu yamshuna ala dhahri al-ardh, ni maiti wanaotembea katika mgongo wa ardhi, hawajaingizwa tu makaburini. Wakati wanapokufa wanaingizwa makaburini, huwa ni maiti anaingizwa ndani ya umauti wa mwingine. Fatakwa taqwa Allahi muraqabatuhu ma nafsik, inama takhlu bi nafsik wala yaraka illa rabbu nas. Takwa ni pale utakapobaki peke yako, hakuna anayekuona ila Allah tu, ukaogopa kutofanya jambo ambalo Mungu analikataa. Hiyo ndio takwa. Kabintu baiyatu laban, kama yule binti kwenye kisa wakati wa Sayyidina Umar, binti wa mama muuza maziwa. Ilikuwa kuna mama Madina amebaki yeye na binti yake tu, mume alifariki, wanauza maziwa ya ngamia wao. Sasa kuna siku Umar akatoa mawaidha makali msikitini, binti alienda kuuza maziwa mjini, wanakaa nje ya mji, akaingia msikiti wa Mtume. Umar akatoa mawaidha kwa kuna watu wanachanganya maziwa na maji, wamche Mwenyezi Mungu. Binti aliporudi nyumbani, mama anamwambia changanya maji na maziwa ili kesho tupate hela zaidi. Binti akamwambia, ya umahu lakad naha amira almuminina Umar an hadha sha'ni alyawm, leo amiri almuminina Umar kakataza hili jambo. Mama anamwambia, wa hal yarana Umar, wewe vipi? Kwani Umar anakuona hapa? Umar yuko huko, wewe changanye bwana, hata hii habari. Bahati nzuri ilikuwa usiku, Umar yuko kwenye raundi za kupitia raia wake. Allahu akbar! Fikiria rais wa nchi anatembea mtaani nyumba kwa nyumba, yatafakadu hawala raiyata, anaangalia hali za raia wake, nani kalala njaa, nani hata mlango haujafungwa. Umar alikuwa anawagongea na waambia, fungeni mlango wenu, hamjafunga. Siku hiyo kumbe yuko area hiyo, anapita anasikia maneno ya yule mama, anamwambia binti yake, achana, Umar yuko wapi? Changanya maziwa na maji. Binti akamwambia, in lam yarana Umaru fa aina Allah, kama Umar hatuoni na Mungu naye umemweka wapi mama yangu? Umar akaondoka na furaha moyoni, akarudi nyumbani, akamwita mwanaye Abdallah na watoto wake wengine, akamwambia, jamani, nani kati yenu anataka kuoa binti mcha Mungu? Wote kimya. Baba ukiza mtoto kumwambia aoe, shughuli hana mpango, wote kimya. Watoto wa Umar sio watoto wangu mimi na wewe. Mwisho Umar akamwambia, wallahi in lam yakum ahadukum litazwiji tilka albint, kama mmoja wenu asimami kumwoa binti yule, la atazawajuha ana, mimi baba yenu nitamuoa yule. Hatuwezi kumwacha binti mcha Mungu vile hana mume. Ndio wakalemea pale, wakanyenyekea. Mmoja wao binti wa Umar akamuoa yule binti, anaitwa bintu Baiyatul Labani. Huyu binti ndiye aliyekuja kumzaa nani? Khalifa wa tano wa Uislamu Umar bin Abdul Aziz. Allahu akbar. Umar akawa kama Umar. Takwa umche Mwenyezi Mungu popote ulipo, wala usiseme kwamba hapa Mwenyezi Mungu hayupo pamoja.
Watakuwaka maa nas, maa zaujatik, maa auladik, maa asdiqaik, tujanibuhum mawatin alghira. Takwa yako iwe pia kwa watu nyumbani kwako, ndugu zako, marafiki zako, wafanyakazi wenzako ofisini, kwenye sokoni pale, wale ulionao ndio majirani zako. Hakikisha bwana usighushi kwa mizani bwana, usidanganye mteja. Unamsikia haya maembe ya Tanga wakati haya maembe ya hapa bwana Mkuranga bwana, waambie. Hata mtakwa ya muumini imeenea mpaka huko kwenye mitaa tunakoishi. Ittaqillaha fi amalik wa wadhifatik fi tijaratik fi ayyaha. Mche Mwenyezi Mungu katika kazi yako, katika cheo chako, kama wewe ni mwajiriwa serikalini, kwenye mashirika ya umma, kwa watu binafsi, au ayu masuuliyatin tahmiluha, kama kuna majukumu umepewa pia mche Mwenyezi Mungu. Ittaqullah, attaqwa yajibu an tushkala asiman min kulli sharrin wa fasad. Kumcha Allah kunatakiwa kuenee dhidi ya mambo yote ya shari na mambo ya ufisadi, wa fitnatun wa suu dharar, na kufitinisha watu na kuwatia watu katika madhara. Yajibu an takuna dhamanan likulli khair wa maslahatan sharifa, lazima takwa iwe ni dhamana ya mambo ya kheri katika jamii na maslaha yaliyo mapana, wa ghayatun nabila wa hadafin manshudu, iwe ndio lengo letu lililokubwa katika kumcha Allah. Kila unalofanya lazima iwe ni kwa mujibu wa kumcha Allah. Fatajala almuslim yattaqi kulla ma yadhuruhu huwa wa yadhuru almujtama ghairahu. Unaona, Muislamu wa kweli anamwogopa Allah kwenye yanamdhuru yeye na yale yanadhuru jamii kwa ujumla. Wa min maqasid allati yarmadu ilaiha hadha shahru karim ayuha alikhwa, katika pia makusudio ya mwezi huu mtukufu, ndugu zangu, istilamu qiyamu thaqafa lijtimai baina abnai mujtama, kueneza ule moyo wa kusaidiana katika jamii ya Waislamu, hata yudrika alaghniya ma yuanihi ikhwanuhum mimman asabatuhum alfaqa walfaqr walmaskana, mpaka wenye uwezo basi mali zao ziwafikie ndugu zao ambao wana shida, wamebanwa, pengine hata futari yake mtu hajui. Waangalie majirani unaoishi nao, angalia jirani yako uliotani naye, pengine hata unanusa harufu ya nguo zake, jasho, hata sabuni pengine hana. Fikiria kwamba huyu mwenzangu mimi na muokoaji. Wewe unakula futari ndani ya chumba chako na mke wako na watoto, chumba cha jirani, mpangaji yule mwenzio anakula nini? Unajua kwa nini hamchanganyi? Kwa nini waambii jamani, futari mimi leo siku moja kwangu, au nitakuwa nafanya futari ya mwezi mzima, kama una uwezo wao wachangie wanachoweza. Ndiko wazee wetu walikotoka. Nakumbuka tu tunatuma kutoka nyumbani na futari tumebeba uji, maharage au kanga, tunapeleka msikitini, watu wakafuru. Leo kila mtu mchoyo nyumbani mwake, tangu mimi naongea mpaka nyie, kila mtu anakula futari ndani ya nyumba yake. Haina takwa, haina rahma. Walihadha hasa Nabii sallallahu alaihi wasallam ala takaful wa tarahumi baina jamii afradi almujtama duna tamyiz. Hapo ndipo Mtume akahimiza tusaidiane na kuhurumiana wanajamii Waislamu bila kubagua. Faqala mathalu lmuminina fi tawadihim wa tarahumihim wa taatufihim kamathali ljasadi lwahid idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bilhumma wasahar. Mfano wa waumini walio na takwa ni kama mwili mmoja, kama jengo moja, mwili mmoja, kiungo kimoja kikiumwa, mwili mzima hauwezi kulala wala hauwezi kuwa na amani. Waqala sallallahu alaihi wasallam, la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Na akasema Mtume hawezi kuamini mmoja wenu mpaka apendelee mwenzie ndugu yake yale anapendelea nafsi yake. Waqala aidan almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Akasema muumini kwa muumini kama jengo, matofali yake yameshikana baadhi yake kwa baadhi. Fadinuna ayuha alikhwa dinu takaful wataawun watadhamun watarahum baina jamii almukawinat almujtama. Dini yetu ndugu zangu ni dini ya huruma, ni dini ya kusaidiana, ni dini ya kunusuriana, dini ya kupeana furaha katika wanajamii. Dinuna yad'u ila tadhiyat walbadal walidhar. Dini yetu inatuitia tuwe ni wenye kujitolea kwa mali na nafsi, Fi sabili idkhali sururi ila qulubi kulli nnas wa musaadatihim, kuwapatia watu furaha kwa kuwasaidia. Yaqulu nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu anatuambia ahibu linnas, ahabu nnas ila Allah anfauhum linnas, kipenzi zaidi cha watu miongoni mwa waja ni yule mwenye manufaa zaidi kwa watu. Wa ahabu lamali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim, kitendo kinachopendeza zaidi kwa Allah ni furaha utakayoitia ndani ya moyo wa Muislamu. Au takshifu anhu kurbatan, au kumwondolea shida iliyomfika, au tatruda anhu juan, au umwondolee njaa iliyomfika, au takdhi anhu dainan, au umlipie deni analodaiwa. Walian amshia maa akhin li fi haja, Mtume anasema mimi niondoke na ndugu yangu Muislamu nikatimiza haja yake, ahabu ilayya min an attakifa fi hadha almasjidi shahra, ni jambo la kupendeza zaidi kwangu kuliko kukaa itikafu katika msikiti wangu huu wa Mtume. Kumtatulia shida Muislamu ni fadhila kubwa kuliko kukaa itikafu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman masha maa akhihi fi hajatin hatta yufqidaha, atakayetembea na Muislamu kumtimizia shida yake, athbata Allahu qadamaihi yauma tazulu al-aqdam, Allah atamthibitisha miguu yake siku ambayo miguu itatetereka ikawa haina mahala pa kwenda. Halifa billah, Ramadhan shahru taghayyur, mwezi wa Ramadhani mwezi wa mabadiliko. Laysat bilmakulat wal mashrubat, sio mwezi wa mabadiliko ya vyakula na vinywaji. Tunabadili menu ya majumbani tunabadili. Ramadhani sio mwezi wa kubadilika hivyo, bali shahru Ramadhan kama qala taala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah haleti mabadiliko katika jamii. Ramadhani ni mwezi wa kufanya mabadiliko ya kijamii, mambo ya kijamii yawe mengi. Allah abadilishi hali walionayo watu mpaka mabadiliko yaliyo ndani ya nafsi zao. Fa Ramadhan yajibu an yakuna lana khatwatun ila taghyir, lazima tuwe na hatua kwenda kwenye mabadiliko. Khatwatun nahwa taghyir liman kana mufritan au mutahawinan au mudhiyan lisalat, mabadiliko ya mtu ambaye alikuwa hasali au alikuwa anatembea au alikuwa anapuuza sala, abadilike. Khutwatan nahwa taghyir liman hajara alquran alkarim hajarahu ahad 11 sana, kubadilika mtu aliyeihama Qur'ani miezi 11 arudi awe anasoma Qur'an. Khutwatun nahwa taghyir lilghariqina fi buhuri dhunubi wal maasi, mabadiliko ya watu waliozama katika madhambi na maasi, bi an yutalibu bi tawbati wa rujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, wakimbia haraka kuleta toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa samiul alim. Sema, enyi waja wangu ambao mmepindukia maasi, una madhambi mengi unajiona mpaka unajiuliza Allah atanisamehe haya, hata na lile la kukaa, hata na lile la kuzini na mke wa mtu atanisamehe. Tayib, Allah anasema la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, msikate tamaa na rehema za Allah, Allah anasamehe madhambi yote, innahu huwa samiul alim, yeye ni mwenye kujua kila kitu. Khutwatu nahwa taghyir liman ibtada alkadhiba bi an ya'tada sidqa wa yatahalla bihi, mabadiliko ya mtu ambaye kusema uongo mdomoni ndiyo mila yake, desturi yake, anafunga genge, watu bila yeye kuzungumza hawafurahii, wakimwona wanaona leo kikao kimekaa vizuri. Abadilike mtu huyo awe sasa ni msema kweli badala ya kuwa ni mtu ni muongo. Famin allazimu sidqa, man lazama sidqa wa taharra sidqa kutiba Allahu siddiqan, mtu atakayejipamba na ukweli na akabadilisha kuwa mkweli ataandika mbele ya Allah akiwa ni mkweli. Khutwatu nahwa taghyir liman ibtada tasjir jawarihuhu fi lharami, mabadiliko ya mtu ambaye viungo vyake amevifanya kufanya mambo ya haramu, bi an yahfadhaha wa yusakhiraha fi taati wa mardati llah, awe ana viungo vyake anavitumikisha katika taa ya Allah na kumridhisha Allah. Khutwatu nahwa taghyir liman kana mukhasiman li ahadin min annas, mtu abadilike yule ambaye alikuwa na uadui na nduguye na binadamu mwingine, bi an yafua wa yasfaha wa yuhsina, asamehe, apuuze, afanye uzuri muamala wake na ndugu yake au rafiki yake. Qala taala fi surati Ali Imran, walqadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbu almuhsinin. Waumini wenye takwa ni wale ambao alqadhimina alghaidha, wanaozuia hasira zao, alafina anin nas, wanaowasamehe watu, wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah anawapenda wanaotenda mema. Qudwatu nahwa taghyir liman qata'a rahmahu bi an yasilha, mabadiliko ya Ramadhani yalete yule aliyekata udugu na ndugu zake, arudishe mahusiano na ndugu zake.
Wako waliokata udugu mpaka na wazazi wao, baba yake, mama yake, hataki hata kuwasiliana naye, hata na mitandao ya simu iliyo kila siku. Ataweka bango kupigia marafiki, hawezi kumpigia baba wala mama yake ambaye yuko kijijini, pengine alimkosea, alimsomesha, alimfanyisha, alimpa na mtaji wa kwenda mjini, leo amesahau. Ramadhani tubadilishe, mkumbuke ukitoka hapa baba yako, mama yako aliyoko kijijini, mpigie wala simu, mwambie Ramadhani mubaraka, inshallah nikijaliwa chochote nitakutumia. فرمضان تتغير النفوس وتنضبط في شهر رمضان. نفس zibadilike na ziwe na ithibati katika mwezi wa Ramadhan. Fahal yumkin an ta'tadhira wa tanzabita min ba'di Ramadan? La wa alfu la. Je, inawezekana watu wabadilike? Eti sasa mwezi wa Ramadhani umeisha ndio watabadilika, wakati hawakubadilika katika Ramadhani? Haiwezekani, na mara 1000 haiwezekani. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ikhwata al-iman, innahu qad marra alaina 11 shahr, imepita miezi 11 kabla ya Ramadhani. Wallahu wahdahu a'lamu ma aslafana fiha, anayejua matendo yetu tuliyotanguliza ni Allah pekee yake. Allah wahdahu a'lam bidhunubi allati tarakamat ala adharina wa bil khataya allati sa'udat biha safahatina ila Allah. Allah pekee yake tunajua yale madhambi ambayo tunayabeba mgongoni na yameshaingia kwenye vitabu vyetu, yameshainuliwa mbinguni. Wa bitakfir walihmal alladhi intaba ayamina wa layalina, Allah pekee ndiye anajua uzembe na uvivu tuliokuwa nao katika miezi iliyopita. Wa hadha shahrun adhim mubarakun kad adallana, mwezi mtukufu sasa huo hapo umeingia. Falnastakbiluhu biikhlasi alqalb wa tatwihi niyya wa tajdidiha, tukabili kwa ikhlas na tufanye upya nia zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuweze kuwa wapya. Walikbalu ala Allahi walazmi ala taubati min jamii dhunubi wal maasi, tumkubalie Mwenyezi Mungu anayetuambia na kutubu katika madhambi yetu na maasi yetu. Istijabatu linidai llahi lana, kuitikia wito wa Allah aliposema kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Allah toba iliyo ya kweli. Na akasema tena, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun, nyenyekeeni kwa Mola wenu na mtubie kwake kabla ya kufikieni adhabu, kisha mkao sio wenye kunusuliwa. Falnukhlis ala istiqbal Ramadan, فلنخلص على استقبال رمضان ولنحسن لاستغلال أيامه ولياليه فيما يقربنا زلفا من مولانا. Basi hebu sasa tuache kushangilia kwamba Ramadhani imeingia. Unaweza ukaendelea kushangilia tu usifanye lolote, bali tukimbilie kutenda yale ambayo yatukaribisha kwa Allah. Bali nataharadu linafahati rabbina, na tuchukue fursa alizotupa Allah. Wala nakun mimman himamuhum alistiqbaluhu bitanawwi almakulat walmashrubat, tusiwe wale ambao maandalizi na furaha kupokea Ramadhani ni kuandaa vyakula na vinywaji, wa idaati alawqati wassalawati, na kupoteza muda kwa karata na kucheza dhumna na kucheza bao na kucheza nini ile drafti na kuangalia sinema. Tusiwe miongoni mwa hao ndugu zangu Waislamu, wa tabyili alawqat wassalawat, tukapoteza muda tukapoteza na sala. Fasarahanu ma tamuru wa tanqadhi alayam, kumbukeni masiku yatapita haraka mno, hata yuqalu intaha Ramadhan, ujafumba na kufumbua unaambiwa Ramadhani imekwisha. Wa indaha yafuzu ahlu taa wa yandima almubtiluna wa ahlu lisyan. Ikimalizika Ramadhani ndio waliofaulu ni wale waliomtii Allah, walipata hasara ni wale waliomwasi Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya kasuqin qama thumma infad yarbiha fihi man rabiha wa yakhsira fihi man khasira. Dunia ni kama soko, gulio huwa limewekwa siku maalum kuanzia muda maalum, giza likiingia, ukienda tena pale kuto nani hapa kulikuwa na watu na walikuwa wanagombea kuuza na kununua. Huu ndio mfano dunia, Mtume anatupa kuhusu dunia. Fahadha zamanu almaslaha, huyu Ramadhani ni muda wa kufanya mambo ya maslahi na sisi kwa dunia yetu.
Na akhira yetu. Hadha awanu atijaratu rabiha, huu ni wakati sasa wa biashara yenye faida. Falinubadira fi hadha shahr ila kulli khairin mumkin mustataa, tujibidishe katika mwezi huu katika kheri yoyote ambayo tutaiweza. Fa innahu man rabiha wa faza fi hadha shahr fadhalika alfawzu alazim, yule atakayefanikiwa katika mwezi huu, huyo ndio faulu kubwa. Wa man hurima wa khasira fadhalika alhurman wa khusran almubin, na yule atakayekuwa amenyimwa fadhila za Ramadhani akapata hasara, hiyo ndio hasara kubwa ambayo tunayo katika sisi. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, wa fil akhir ارتفعت الأصوات من أناس ضد ما فعلته سيدة الرئيسة الجمهورية سماحة ثانية Suluhu Hassan. Masiku kadhaa nyuma imeinuliwa sauti ya watu mujrimun dhidi ya rais mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Rafa Allahu dhikraha wa ahsana riayataha liraiya, namwomba Allah ainue utajo wake na afanye wema kuwahudumia kwake raia wa nchi hii, lakini wanamshambulia kwa maneno yaliyokuwa mengi. Madha qalu? Itahamu sayyidata raisa annaha ta'athara almuslimun tu'athiru almuslimuna inda ta'yin lilmuwazzafina fil hukuma. Wamemtuhumu rais wa nchi hii kwamba anapochagua uteuzi mbalimbali anawapendelea ndugu zake Waislamu kwenye vitu serikalini. Wa huwa kadhiban wa buhtanan wa hasadan wa hasadan ضد هذه الرئيسة العدالة التي ما رأينا مثل عدالتها في وقت القريب. Huo ni uongo, ni uzushi, ni uadui, ni husda, ni roho mbaya, ni chuki dhidi ya rais ambaye wa Tanzania ambaye hatujawahi kuona mida ya miaka ya karibu uadilifu kama anaofanya rais wa nchi hii. Watahamu haulai alkadhibuna alhasidun alaqilun, hao waliomtuhumu rais wenye husda walimtuhumu ya kwamba ameteua mtu katika baraza la mitihani la huyu ni Muislamu tena dokta. Kuwekwa tu dokta Muislamu, zuja albalad, nchi imelipuka mdini, tulijua atapendelea wenzake. Mimi nawauliza hao ni vipofu? Toka mwaka 71 mpaka leo baraza la mitihani nchi hii halijawahi kuongozwa na mkurugenzi Muislamu, miaka yote ni Wakristo. Haya, tusemaje sasa kuhusu marais waliotangulia kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa mdini anapendelea Wakristo, kwamba Rais Ali Hassan Mwinyi alipendelea Wakristo, kwamba Mheshimiwa Mkapa alipendelea Wakristo, kwamba Kikwete alipendelea Wakristo kwenye baraza la mitihani, kwamba Magufuli JPM alipendelea Wakristo kwenye baraza la mitihani. Kwa nini mama chuki na kutaka kushusha heshima na hadhi yake? Bal hum yarfauna qimataha wa haddaha amama an-nas wa hum la yashurun. Lakini wallahi wanachofanya wanamuinua mama. Wamefanya watu wakachimbua na kutoa orodha ya makatibu watendaji wa baraza la mitihani toka mwaka 71. Orodha ipo leo, hakuna hata ambao wangejua. Husuda yao imesababisha itoke orodha kuonyesha miaka yote walikuwa Wakristo, hakukuwa na Muislamu. Leo anateuliwa Muislamu mmoja ni kwa tuhuma kwamba huyu rais ni mdini. Nasalu llaha an yaizaha wa yukrimaha, kumwomba Allah amtukuze, Allah mkirimu, an yarfaha, Allah muinue, wa yakdima raia, na wahudumie raia biladala walmusawat, kwa uadilifu na usawa. Ajiandikie kitabu chake kwenye historia ya marais wa nchi. Na sisi Waislamu kwa hili tusinyamaza hata kidogo. Nasalu llaha an yanfana biramadan wa an yuwaffiqana lisiyamihi walqiyam wa an yaj'alana min almaqbulina wa laysa min almahrumin wa an la yaj'alana min almatrudina wala mahrumin innahu waliyyu dhalika wa huwa aljawadu alkarim. Sallu wa sallimu ala nabiyyina wa habibina Muhammad. وقد أمر الله بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأقم الصلاة والله يعلم ما تصنعون.